Haya, sisi tunaelekea Mtwara katika ile Shika Ndinga.
Sawa.
Ni msimu wa Shika Ndinga, uwanja wa Mashujaa. Jumamosi hii mambo yatakuwa mazuri kweli kweli, pale ambapo wanamtwara au mwanamtwara mmoja mwanamke ataondoka na bodaboda yake mpya.
Kitu kipya.
Na wa kiumeni vile vile ataondoka na bodaboda yake mpya kabisa. Yeah. Huko ndo kwa kina Harmonize huko.
Na tuko naye hapa.
Harmonize kwenu Mtwara sehemu gani?
Mimi natoka Mtwara, wilaya ya Tandahimba, kijiji kinaitwa Chitohori, mamangu ndo alikozaliwa, lakini mamangu
Sogelea mic. Kijiji cha
Chitohore.
panaitwa Chitohori. Yes, babangu ndo amezaliwa hapo, lakini mamangu ni anaishi ni mtu wa Mahuta.
Mahuta.
Mahuta Newala huko.
Yeah.
Ila ni huko huko kusini.
Kabisa. Mara mwisho nimeenda Mtwara ilikuwa tarehe 30. Ilikuwa ni mwaka mpya, nikafanya Nangwanda Stadium, Nangwanda sijaona.
Ndio ile ulifanya show.
Yes.
How was it? Ilikuwaje?
Ilikuwa fine, yeah.
Nilijua unakuja na yule mama pale, ndio nikaa nimejiandaa kwa Kiingereza.
Ilikuwa safi kwa sababu nadhani nikasema ni show ambayo ya kihistoria kwa career yangu. Sikuwahi kufanya show yangu mimi binafsi ikawa vile, sababu kuliingia watu kama 11,500.
Binafsi. Wow.
So ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Tunashukuru sana watu wa nyumbani, huwa wanasupport sana, mimi naheshimu sana pia.
Safi sana. Safi sana. Guda guda.
Watu wa unawaambiaje watu wa nyumbani asante?
Sana
Asante ni asante hivyo hivyo.
kwa kilugha.
Inasema hivyo hivyo kikawaida, haisemwi nini kikwenu? Aha.
Wewe kwa unasikia labda ulimpwa ndio itakuwa.
Sisi kwetu unasema wako rawaitu.
Wako la waitu.
Wako rawaitu kasinge.
Okay, sisi kwetu thank you very much.
Aka.
Yes.
Kwenda zako.
Kila mtu na lugha yao ya kwao. Sasa mimi kwetu hivyo kwenda zako hiyo vipi?
Hiyo ya kwenu hiyo. Tabora sehemu gani?
Si Unyamwezini, Wanyamwezi wanafikiri wanaongea kabila gani?
Tabora. Tushushe babu wewe.
Basi sawa, thank you very much. Mimi nitafanyaje?
Tupumzishe.
Na.
Sisi tuko hapa mpaka 9 ya alasiri. Alafu huo ni muda wa mwanamke wa shoka. Mara ya kwanza ulikuja Harmonize tukapiga stories za wanawake wa shoka. Unakumbuka?
Yeah.
Ulituambia mwanamke wako wa shoka nani?
Mama.
Mamako mzazi.
Yeah.
Alikuwa mama peke yake kwani?
Alikuwa mama.
Mimi nakumbuka vizuri.
Mama na nani? Hebu tukumbushe.
Unajua nini? Interview ya kwanza Harmonize nilifanya naye mimi. Na Swebe tulikuwa hapa eh.
Haki ya Mungu.
Swebe, si unakumbuka mwanamke wa shoka alikuwa nani?
Namkumbuka, namkumbuka.
Na uvumilivu aliopewa wakati ule.
Sasa simseme mtukumbushe jamaa hatukuwepo.
Si dada yetu wa Bongo Movie. Mimi napita short and clear.
Nyoosha maelezo.
Dada nani? Dada nani yule? Wa Bongo Movie.
Ndio jina lake.
Jackie Wolper
Jacqueline Wolper, jina hata nimelisahau kidogo.
Ah, una lolote ulikuwa
ndo
Jacqueline Wolper.
unaogopa.
alikuwa mwanamke wa shoka wakati ule.
Alikuwa shoka kweli kweli.
Alikuwa mwanamke wa shoka na jembe kwa sababu wakati ule unajua alikuwa ni mvumilivu mtu kama yeye kuweza kutoka na Harmonize.
Wacha.
Maneno alikuwa ni mengi lakini akaamua kuvumilia kuwa na Konde Boy. Kwa hiyo sasa hivi inawezekana kabadilika. Kwa tumuuliza sasa hivi ni nani?
Ndio.
Unaweza kukuta wifi yangu mwingine tena.
Yaani ni mnafiki sasa.
Dadako huyo ndo anayekupeleka. Wewe si dadako kule kule nyumbani.
Namuona.
Anakuchana.
Nafanyaje sasa?
Sasa hivi mwanamke wa shoka kabadilika, atakuwa mwingine. Hebu tuambie nani?
Mwanamke shoka ni mama yangu jamani. Ilikuwa ni nyongeza.
Hiyo nyongeza ndo watu wanatafuta hapo.
Kwa sababu hata ukiangalia kabisa ni kiuhalali kabisa. Hamna mwanamke ambaye anapata nafasi kubwa katika maisha kama mama mzazi.
Ni kweli, ni kweli.
Pia vinapita tu ya.
Kweli Harmonize.
Na siku zote wanakuambia ukiwa porini huoni, unajua upo kwenye miti.
Kwa muda ule ulikuwa huoni baba.
Sasa hapo umesema wewe.
Wakati ule ulikuwa huoni.
Wewe mbona mchonganishi? Kwa hiyo ukiwa porini unaona miti miti tu.
Nimemsamea, alikuwa porini.
Okay, haya. Kwa time iliyopo hapa hatuwezi kumzungumzia sana. Tutapindua time tuje tumuongelee Mama Harmonize.
Sawa, na nyongeza.
Na nyongeza.
Sikasema na nyongeza
Kwa sababu nimeona mama amepelekewa wakwe hawa.
Wawili.
Kapeleke, kwani mwingine pia kapelekwa?
Yule alipelekwa tukamwona anapika matembele, huyu kapelekwa.
Huyu kapewa chikandanga.
Kapewa chikandanga. Sasa mama naye lazima tuna historia yake ya kuzungumza hapa na Harmonize. Tuko bado kwenye Uhondo mpaka 9 ya alasiri, tuko na Harmonize studio, lakini pia mwanamtwara usikae mbali na line, utupigie simu tujibu maswali mawili matatu kwa ajili ya Shikandinga.
Uhondo.
Mlianzaje anzaje yani mpaka kitu kikatoka?
Ilikuwa ni uongozi wangu tu walimcheck kwa sababu kuna wakati tumekuwa tunajaribu sasa hivi Bongo Flava sio tu muziki wa sisi wa Tanzania. Jaribu tuna connect vipi uwe ni muziki ambao hata Waafrika wengine pia wa Nigeria wasikie. So katika harakati hizo nikaiambia management kwamba nataka nifanye kazi nayo kwa sababu nakumbuka kipindi kama alikuwa ametoa Don't Do Like That ilikuwa inafanya vizuri sana. Nikasema ukiangalia pia anaimba vizuri, ana uimbaji fulani kama Uswahili ndani yake. Yaani ana melodies akiwa anaimba kama anaimba Kiswahili. So mimi nikapenda tufanye naye kazi, so uongozi wangu akanicheki. Nikamtumia nyimbo. Alifanya mara ya kwanza, demo ya kwanza alifanya, yeah, alifanya Sherry Clever.
Ukamtumia hii?
Mara ya kwanza beat alifanya yeye, nikafanya vocal nikamtumia. So akarekodi, ikachukua muda kidogo. Sababu rekodi nakumbuka ilikuwa na 2016, akarekodi kwa iko audio tu. So nadhani mwaka jana mara kwanza kabisa kwenda Nigeria nikakutana naye, so tukashoot video, tukaplan video. Kuna director anaitwa Director Q, tukashoot naye video.
Mm.
Yeah, ndio ikatoka.
Ndio ikawa hivyo.
Namjua.
Hivyo Viswahili ulimwandikia?
Yeah, kabisa.
Ulimwandikia kwa ukamtumia kwa maandishi bila nyinyi wawili kuonana?
No. Tuko studio sasa. Akaniambia nataka niimbe kidogo part ya Kiswahili, nikamwambia ah sawa. Sasa mimi nilikuwa nishaimba tayari, nilikuwa nishaimba hivyo. Tulisakate buzuki, buzuki na wavimbe wapasuke. Nikamwambia basi ngoja mimi nitoe hivi. Afa akatoa ndo akaingiza. Yaani ilimpa time sana kwenye kuingiza, ilitoka kama nusu saa hivi. Bunduki bula, sio bunduki, buzuki.
Bunduki.
Lakini nzuri, ameifanya vizuri na wewe ukimsikiza unafikiri kama vile anajua Kiswahili kabisa.
Sana.
Kabisa, kabisa.
Hajachapia sana.
Kabisa.
Haya, katika uhondo hiyo ni Shulala, ni ya Harmonize, na huu ni muda wa msos kitaa, muda wa kula huu tukiwa na kinywaji cha Pepsi, basi mambo yanakuwa ni mazuri.
Uhondo.
Ukiwa ni muda wa misosi huwa tunazungumzia vyakula, upishi na nini na nini. Ehe, Harmonize.
Yeah.
Ukiwa na mama yule, maana yule mama sasa tunajua sio mwenzetu sisi. Huwa anakukorofishia vyakula vya namna gani?
Ah, mke wangu mimi hajui kupika kabisa.
Ajui?
Apikagi kabisa.
Angalau ule wa kwanza alikuwa anajua.
Hapiki?
Apikagi kabisa mke wangu.
Ah, anapikiwa.
Mama yangu ndo anapikaga mara kwa mara.
Mamako mzazi.
Mama yangu na dada wa kazi pia.
Ah, lakini yule dada hakutolei vitu vya Kiitaliano.
Sasa chakula cha mimi siwezi kula sababu sipendi.
Eh.
Ah.
Sasa fika zangu usiku naacha kupiga kugonga chips zege mimi ni vyakula vya Kiitaliano.
Sasa akikupeleka kule kwao itakuwaje?
Italiano ndio.
Ah, nikiwa kule na nakula.
Ndio unajilazimisha hivyo hivyo, utafanyaje? Hamna namna.
Ndio maana tuishi kule, tunaishi hapa.
Aha. Sasa unataka kuniambia hata siku mmekaa wenyewe mnakula vile vile vya kinyumbani kabisa?
Ya kabisa. Alafu yeye anapenda vyakula vya Kitanzania.
Yeye anakula?
Sasa
Anakula.
Yeah.
Wedina ulipomuuliza sasa wakikaa wenyewe yeye na yeye ina maana yeye ndo anapika. Si ndio? Si ndio? Harmonize unapika wewe sasa, mama ajui.
Sikasema dada.
Kwa hiyo kupika niko vizuri pia.
Yaani mbebaki wenyewe wewe na mama tena.
Napikaga mimi.
Mmejificha tena mko wenyewe unapika wewe sasa.
Napikaga mimi.
Anapenda chakula gani ambacho wewe unampikia?
Anapenda sana chips zege.
Chips zege. Kwa unatoa kitu.
Anamuonaga mimi. Anamuonaga apenda zege kweli.
Dakika 0 tu.
Namuona.
Umemwona wapi? Mbona
Kwenye picha namuonaga naye kwenye picha.
Afu mbabaifu.
Kweli.
Hapana.
Aka Mungu tena namuonaga chips zege.
Vile vyakula vya nyumbani Mtwara unajua kuvipika?
Chikandanga.
Yeyote alotoka mzaliwa wa kusini yote, awe mwanamke, mwanaume. Let's say niseme nizungumzie wanaume. Hamna mwanaume ambaye ametoka kusini afu hajui kupika. Muongo.
Kule huwa mnapika nini hasa?
Sisi tunapika wenye ugali, ugali wa muhogo, kisamvu, chinduli,
Chinduli. Chinduli tunapika wenyewe si chinduli.
Chinduli.
chitoba.
Ehe.
Chitoba ndo?
Ndio nini?
Chitoba ni kama nini? Kama chikandanga.
Chikandanga. Na bado umewaacha
Sikandaga ndio nini?
Sasa
chikandanga ndo nini watauliza.
Ndio nini?
unatuvuruga.
Yeah, chikandanga ndo nini?
Eh.
Ila chikandanga nishasikia sikia ni ile nini, ni kama viazi.
Yeah.
Viazi vitamu.
Sijui sasa.
Sio viazi vitamu, ni viazi vya asili.
Vile chikoko sijui mikoko sijui anasema.
Da Sophie anajua vizuri. Ming'oko inaitwa.
Ming'oko bwana, mikoko tena.
Ah.
Ming'oko.
Ah.
Aha. Ehe, unapikaje?
Chikandanga. Ming'oko inachemsha tu, ukimaliza kuchemsha unatia kwenye kinu unatwanga.
Unatwanga.
Kitwanga tumemaliza shughuli.
Ah, sasa nyie kumbe hampiki.
Na mchuzi eh?
Si unachemsha, unaanza kuchemsha.
Kuchemsha nako sio kupika.
Mnachemsha.
Kupika kuna kukaangiza baba.
Hapo mmechemsha bana we.
Mbagara ziko vingi hivyo.
Mara ya mwisho alikuja Jux hapa nikamuuliza kama umewahi kula kitu ambacho si cha kawaida. Akanambia akiwa China alikula mijusi.
Subhana jalal.
Wewe umekula kitu ambacho sio, yani.
Nakumbuka wakati tunashuti nini? Wakati tunashuti ilikuwa ni nyimbo gani? Make Me Sing ya Diamond na AKA South Africa.
Mhm.
Zikaletwa baga. Sasa zile baga kwa na kiti moto.
Ah.
Mm.
Mzee imefika kwa tuna njaa mida saa 11 tujala tangu asubuhi.
Mm.
Nikafakamia pande la kwanza, pande la pili, naanza kutathmini. Sasa mara ukiona njaa sana unatathmini.
Ushashiba sasa.
Pande la kwanza, la pili, la tatu unaanza kutathmini. Ah, kulikoni?
Vipi nyama mbona sielewi?
Mm.
Eh.
Mbona ni poko na wewe poko, basi nikatupa kama
Lakini ushashiba.
Ukashakula maskini.
shapeleka.
Mimi nilikutana na supu ya mende.
Ah. Ukishakuta hivyo ndo unapiga bismillah au unasemaje?
Ah.
Unasema neno gani ukikuta ndo umekula kitimoto?
Bahati mbaya basi.
No, inakuwa haina shida kwa sababu haukula kwa kujua.
Mm.
Yes, lakini ni mbaya zaidi ni ile unakula unajua. Kama umekula na hujajua haina shida yoyote.
Umejua.
Ila hautakiwi kuendeleza. Hapo ulipogundua kwamba sio, acha.
Mm. Unaachia hapo hapo.
Si tena unasema, ah, ndio nishakula tena.
Uhondo.
Haya ni muda wa kurarua hapa katika Uhondo tukiwa na Bihindu Sofia Amani na vile vile tupo na Harmonize, tunaamini anaye anayakurarua vile vile. Tuko na Swebe bila kumsahau RDJ Koni hapa katika Uhondo mpaka 9 ya alasiri.
Bindu kaingiza chachandu hapo.
Na tabu.
Twende kwenye time ya kurarua. Mimi naamini Harmonize pia na ya kwake ya moyoni. Hapa tunakuwa tuongei sana.
Naam.
Tunampa yeye uwanja sasa wa kujinafasi. Ararue, awararue, alafu maisha yaendelee.
No.
Ndio urarue, usiniangushe.
Visokoro kwinyo.
Mm. Ongea nao kina Songo Mbingo.
Bizanzuruda.
Mwa Bindu kakuwekea chachandu hapo.
Mm.
Mbona unanipa wakati mgumu?
Baba, hauna ya moyoni baba, usiniangushe.
Mimi binafsi mengi ni mazuri, lakini binafsi machache ambayo mambo ambayo yananikwaza ni mtu akiwa anatafsiri kitu tofauti.
Mambo yanayokukwaza yale.
Let's say unaweza ukawa umefanya kitu afu mwingine akakichukulia tofauti, yani akakitafsiri anavyojua yeye.
Mhm.
Yani kwamba kumbe kafanya hivi mwenzie nia yake ni hivi. Unaelewa bwana eh. Let's say labda mtu wewe umetoa nyimbo, labda kuna msanii mwingine akatoa nyimbo, afa tafsiri kwamba oh, anataka ukatoa nyimbo kwa sababu kama unaona msanii huyu katoa nyimbo ni kama anamzibia.
Mm. Mm.
Sipendi hivyo kitu. So dhana kumzania mtu kitu ambacho huna uhakika nacho sio kitu kizuri.
Kweli.
Yeah, mimi sipendi mtu akiwa anadhania kuusemea moyo wa mtu sio kitu kizuri.
Kuusemea moyo wa mtu.
Kwa sababu kila mtu akiwa anafanya kitu chake basi ujue ana malengo yake. Sababu sasa ukiwa hujui malengo yake afu ukatafsiri tu unavyojua wewe, kwanza kabisa unakosea, unakuwa unamkosea, lakini hata mbele za Mwenyezi Mungu pia haimpendezi.
Mm. Mhm.
Kwa sababu utakuwa umeusemea moyo wake mtu, wewe ni dhana, dhambi ya dhana ni kubwa sana kumzania mtu.
Mm. Mm.
Hicho mimi sikipendi.
Naam, naam.
Yeah.
Mhm.
Haya Bihindu, tuna dakika huko Dina za kutosha.
Mm.
Bihindu ararue.
Zipo, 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 muda upo.
Kiasi kiasi.
Bihindu rarua, Harmonize anakuambia hapo dhana tena mbaya.
Mm. Ndio wewe mwenyewe unafahamu kama dhana sio nzuri.
Katika yale mambo saba yenye kuangamiza, moja ni dhana.
Mm.
Haya, rarua Bihindu.
Haya basi. Leo kama alilolisema fulani anafanya hivi na mimi nafanya hivi, basi wangekuwa hivyo kina mama ntilie wenye maduka, si wangekuwa wanauza? Maanake ile duka nauza kanga, nauza vitenge, nauza nini. Sasa mie na mie kesho nikinunua vitenge na sketi nitakuwa kama ninakuzibia wewe, nimefanya kwa sababu kufanya wewe umefanya, ninakuzibia wewe usifanye jambo lako. Na sie wote tumefungua haya maduka tuuze, unachouza wewe ndio nitachouza mimi.
Tupate risk.
Michele ukiuza wewe na mimi nauza michele. Ndio vitu vya madukani tulivyopanga kuuza. Sasa itakuwaje ukasema fulani, mtazame hivyo fulani kafanya hivi na yeye ndio kafanya? Sio hivyo. Hata nguo kama tukivaa tuseme tunagezana, si ndio zilizokuweko dukani? Lakini leo utakuta pia mtu anaambia, kamgeza amemwona na ile t-shirt na yeye kaichukua.
Mm.
Na mimi nimechukua, ndio si t-shirt zimeingia mjini kila mtu avae. Inakuwaje?
Si inauzwa.
Wewe unatunga kenda sokoni kanunua mabamia, mimi nitakwambia leo tazama shilingi kazitumia, sasa anakwenda ovyo, kabaki anaumia hilo. Unaona? Ndio itavyokwenda. Sasa usiseme kama nimekugeza wewe ulivyotaja bamia na mimi nikwambia umetumia vibaya kaona nimeiga mwimbo wako.
Mm.
Tofauti.
Mm.
Tuache roho hizo. Leo mwenzio kakosea kazi yako, wewe unamwambia pale bwana ungeweka shairi hili pengenoga, lakini sio wenetu wa leo.
Mm.
Wanaoneana maya, wanafika hata kupeana mambo mabaya, wanafika hata kwenda kwa Kangambile akamfanyie vitu mtu.
Mm.
Wanaenda huko Bihindu eh?
Wanaenda mbona yeye kuzibana? Au kumwona mtoto juzi yule alificha mamake akasema walikushamtia uchizi.
Mm. Ndiyo namkumbuka.
Sasa kwa sauti yake tu na kuimba na kutunga yeye mwenyewe.
Wakaenda kumtengeneza.
Kabisa waache roho hizo wenetu. Sisi tunapenda tukisikia burudani zenu.
Mm.
Wacha we.
Mwingine mtu sauti yake Mwenyezi Mungu kampa ya kutetea, ya raha.
Mm.
Sasa wewe ushapewa sauti la dume, wewe imba hivyo hivyo tu. Sasa utataka uige sauti ya yule, utaiweza?
Mhm.
Sasa hiyo pia mtu roho inamuuma. Hata ungekula nini huitengenezi, ile katengenezewa na Mungu.
Hata ule mayai na asali.
Thubutu.
Wataka kuiga.
Kwanza ndio utaharibikiwa kabisa, mwisho utaikuta imekauka. Unataka ya kughani?
Unakwama kwama.
Acheni roho hizo za kutu bwana, fanyeni vitu vizuri, sisi tuburudike watu wazima.
Ndio.
Haya.
Ndio.
Umri tunataka burudani sisi.
Aliyepewa kapewa. Haya, sisi tuko na Harmonize. Kawaida huwa tunapenda tupige stori za maisha kwa sababu katika maisha humo ndo kuna mziki na kwenye mziki humo kuna maisha.
Ala. Nipe namba kwanza.
Yeah.
Ehe, kwa tunaongea mambo mbalimbali ya hapa na pale.
Kabisa.
Kuna wakati ulisema mama yako, huu ni muda wa mbeleko of course.
Yeah.
Ehe, tunaongelea watoto na nini na nini.
Kabisa.
Ulisema mwanamke wako wa shoka ni mamako mzazi.
Yeah.
Kwenu mmezaliwa wangapi, we wangapi?
Kwa baba yangu mimi tuko 11.
We, baba yuko vizuri?
Yeah.
Wa Makonde kila sio chikandanga, kila msimu wa korosho.
Akishiba chikandanga tu anatoa. Kila msimu wa korosho.
No, baba yangu ni mtu wa dini sana, alafu anaamini kuwa kuoa ni sunna.
9.
Kwa
Sio mchoyo.
Ah.
sababu hata mawalii waliopita mitume kuna wanawake hivyo. Ndio maana Waislamu tumehalalishiwa wanne.
No.
Lakini kinachoniumiza kichwa nimebook mistake, mwanamke naye ana wivu sana, sio atakubali maskini ya Mungu.
Ulikuwa unataka kuongeza kaka?
Aha.
Nilikuwa nawaza
Inshallah.
Kwa baba mko 11, baba alioa wake wangapi?
babangu alikuwa na wanawake watatu.
Wake zake watatu.
Wake usiseme wake.
Wake zake. Kiswahili nacho kigumu jamani.
Na okay.
Wanawake watatu.
Wape hadhi zao.
Kwa mama sasa ukiacha hao watoto wengine?
Kwa mamangu si tuko watatu.
Mko watatu. Wewe wangapi?
Yeah. Mimi ni wa pili, kiume, alafu na mdogo wangu wa kike.
Okay. Haya, ndio maana upo karibu sana na mama eh? Eh? Upo karibu naye sana.
Yeah.
Katika vitu ambavyo unajua mama huwa wana busara fulani huwa wanaipeleka kwa watoto. Ni vitu gani ambavyo umevipata kutoka kwa mama?
Mamangu ananipenda sana. Ananipenda, nadhani ndio kitu pekee ambacho kinafanya niwe karibu naye sana. Yeye mara nyingi huwa ananihusia kusamehe. Kusamehe, ananiambia kusamehe ni silaha kubwa sana. Hutakiwi kuhukumu. Yaani Mwenyezi Mungu ndiye ahukumu. So uwe mtu wa kusamehe, ukihisi mtu kukosea, kusamehe. Lakini pia iwe rafiki yangu au mtu yote ambaye akishakuwa na ukaribu na mimi na akamfahamu mamangu, hata akitofautiana na mimi hawezi kutofauti na mama, kwa sababu mama ni, naweza nikasema ni smart kabisa. Yaani mpaka sometimes mpaka anaboa, unaweza kukutana naye leo tu afu ukahisi labda umekutana naye miezi mitatu iliyopita. Yeah.
Kwa mama amekuhusia kusamehe.
Anasema sana kusamehe, lakini pia kujituma.
Pakubwa.
Yeah.
Na umelisimamia hilo.
Kabisa.
Leo hii ikitokea mtu akakuchukulia ule mwanamama pale utamsamehe?
Yeah, nitasamehe.
Dina hilo eneo lingine.
Eh?
Kwa nini sisamehe?
We.
Dina hilo eneo lingine. So sehemu kirahisi rahisi kusamehe hilo eneo.
Afu na yeye anasema kirahisi rahisi.
Ah, huyu si anatufurahisha we. Mtaliano atoke kienyeji yenyeji afu useme umesamehe. Ah, Harmonize bwana.
Sasa utafanyaje?
Sio rahisi kihivyo.
Utabeba panga sasa?
Ikibidi unatetea, usio nani mwepesi kusamehe kiasi hicho.
Hamna.
Kwanza tetea, alafu baadaye tena ikipita samehe.
Ulivyomtambulisha na Sara kwa mama aliipokeaje?
Mamangu ni mkarimu sana. Na hajawahi siku kunishauri eti kuniambia huyu ndo mwanamke bora. Mwanamke anamletea mbele yake kama huyu mimi nampenda, yeye anampenda maradufu. Kabisa.
Good good.
Lakini akwambia huyu simtaki namtaka yule au huyu.
No, hajawahi.
Mbona kama sie huyu jamani?
Hajawahi, hajawahi. Ndio maana yeyote ambaye anakuwa naye kwenye mahusiano, mamangu akimfahamu, hata tukitofautiana na mimi, tukipishana na mimi, lazima tu ataendelea kumpenda mamangu.
Lakini lazima umtambulishe kwa mamako eh?
Yeah.
Kwa
Yaani kumtambulisha ndio hivyo automatically kwa sababu sasa mimi siendi guest house, siendi hotelini. Kwa hiyo nakaa na mama yangu. Kwa hiyo nikikwama sehemu ndio mama bana, mimi sasa hivi nimekwama hapa, ili siku nikija nayo usione kama nimekudharau.
Usione mambo
Eti ubongo wangu unaniuliza eti ulimtambulisha kwa lugha gani? Eti ubongo nao.
Kiswahili.
Ah.
Yeah.
Anaongea Kiswahili?
Na azungumzi Kiswahili.
Anaongea?
Mke wangu mimi azungumzi Kiswahili, azungumzi Kiingereza, anazungumza Kiitaliano.
Ah.
Babu unakipiga Kitaliano.
Na mwalimu pale anamfundisha. Mdogo mdogo.
Uhondo.
91.3 EFM. Sakata dance. Sakata dance. Sakata dance. Sakata dance.
Ni time ya Nipe Uhondo ambayo inaletwa kwako na DSTV.
Asante.
Hapa katika Uhondo. Hiyo ni Show Me ya Harmonize yupo na Rich Mavoko.
Ndio. Rich Mavoko. Makofi kwao tafadhali.
Bonge la dude likipigwa klabu hilo.
Ah, tamu hatari hilo.
Hatari, hatari.
Hata kama ulikuwa hujisikii kucheza utacheza tu. Utanyanyuka.
Unapata hamu eh?
Una hamu kweli kweli.
Si ndio vitu vyenye raha.
Uhondo.
Hii ilikuwa tayari ishatoka toka muda kidogo.
Yeah.
Hii kwa Ngwaru. Ina wiki ngapi sasa hivi?
Ni wiki ya pili.
Na wiki ya pili.
Yeah.
Labda tuelezee kuhusiana na Kwangwaru, mchakato uliendaje, ikawaje? Alafu kwa nini umerudia tena kufanya featuring na Diamond? Kwa sababu tayari ulishafanya naye.
Alright. Alright. Kwanza kabisa nishukuru Media zote pamoja na wananchi kwa kuendelea kuisupport na kuipokea vizuri sana Kwangwaru, kwa sababu sasa hivi ninavyozungumza na wewe ina wiki mbili, lakini ina viewers milioni 4,600,000 kama sikosei YouTube.
Kwenye YouTube.
Yeah, lakini pia imekuwa ni nyimbo pendwa mitaani kote, wanaipenda kila ukipita kabisa. Automatic naweza nikasema kuanzia tangu nyimbo ya mwisho, hata Shulala nyimbo yangu ya mwisho haikufikia ukubwa Kwangwaru.
Wa Kwangwaru.
Kwangwaru imekuwa ni kubwa kabisa kabisa. Kwa hiyo nishukuru kwa kuendelea kuipokea na kuisupport na kuipenda kwa dhati kabisa Kwangwaru. Nashukuru media zote kwa kuendelea kuplay katika video na radio station tofauti tofauti, lakini pia wananchi kwa kurequest katika vipindi tofauti tofauti, lakini pia kuufanya ndio wimbo wao bora. Mimi nawashukuru sana, sina cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu atalipa zaidi, na niwaombee tu kwa Mungu awafungulie kile ambacho mnakiomba cha heri.
Amina, amina, amina.
Amina.
Idea ya kufanya na Diamond, sababu nishafanya naye, nishawahi kufanya naye, ilikuwa hivi, mimi nienda Nigeria. So wakati niko Nigeria, kama nakumbuka hapa nilikuwa nazungumza off mic, nilikuwa nazungumza na DJ Koni hapa, nikamwambia kwa nini usifanye nyimbo, kwa sababu naona ma DJ wengi wa Nigeria wanafanya nyimbo tofauti tofauti, lakini hapa Tanzania pia kuna baadhi ya ma DJ wanafanya hivyo. Kama unaona juzi ya Romy Jones katoa nyimbo yake pia DJ ya kwa nikamwambia DJ Koni, kwa nini usifanye nyimbo yako na wewe unaweza kaniambia mimi Harmonize niingizie verse na msanii mwingine, nyimbo ikakamilika ikawa ni kwako.
Okay.
So wakati nilipoenda Nigeria, hii historia ya Kwangwaru ilikuwa hivyo. Kuna DJ anaitwa Soso. So akaniambia bana, nataka ufanye nyimbo na Davido. Umeona? So sasa by the time Davido alikuwa yuko Marekani, alikuwa anafanya tour. Sasa akampigia simu, tukazungumza naye pale, akasema basi poa, wewe anza, afu mimi nikifika nitafanya nini? Nitamaliza. Sasa so akaja na producer usiku na mobile studio, tuko hotelini tukaanza kurecord pale. Producer anaitwa Dr. Amir ndo akaja na beat Kwangwaru kama frame, atengeneza kama frame tu. So tukaanza pale nika record, lakini nilikuwa out of mood kwa sababu nilikuwa tumetoka kushoot Shulala, kwa hiyo nilikuwa nimechoka sana. Nikasema basi poa, acha mimi nikamalizie Tanzania afu nitakutumia. So nilipofika Tanzania nikakutana na Liza, nikampa ile frame, akaiongeza tempo kwanza, akapiga piga vinanda, akajaza jaza, ikakamilika, nikaanza kurekodi. So wakati tuna record Diamond alikuwa yuko ofisini. Akawa anasikia nyimbo. Anasikia nyimbo, akaipenda, akaanza kuandika kabisa verse yake huko huko. Kabla hajaenda nini.
Aha, bila hata kukuhusisha.
Yes. Akaja studio, akada nyimbo kali sana. Nikamwambia ni project yangu nataka kufanya na Davido. Unataka kufanya na Davido? Akasema, ukifanya na Davido itakusaidia zaidi Afrika kuliko ukifanya na mimi kwa sababu tushafanya kwenye bado. Umeona? Lakini nyimbo ni kali sana. Nilikuwa na verse yangu nyingiza, nilikuwa tamu, nikamwambia hebu imba tusikie. Alivyoanza tu moyo wangu mwarobaini, nikaona ah wewe. Hebu tia Davido tutafuta nyimbo nyingine tutafanya.
Sintanie mie wewe.
Davido siku nyingine.
Weka huko.
Umeona bana?
Ehe.
So akafanya verse, akaniambia wewe fanya na Davido, nikamwambia hapana. Hapana. Kwa sababu automatically unajua automatically nyimbo yeye kwa ameipenda. Kwa swala ningemwambia kwamba acha nifanye Davido, aona kwa Davido. Moyoni angesema pale kiakili, angesema labda ya ukifanya Davido itakusaidia sana Afrika, lakini kwa kuwa nyimbo ameipenda, sasa kwa Harmonize umeona Davido ni muhimu kuliko mimi, eh?
Kuliko mimi.
Umeona bana? So afu nikaona kabisa kwamba akifanya Diamond nyimbo itakuwa ni kwa sababu itakuwa tumeimba Kiswahili kwa itahiti kirahisi Tanzania, lakini akiimba Davido kizungu kidogo kitasumbua sumbua.
Davido.
Kujua kuna watu wengine wapendage nyimbo za kizungu, hasa kwenye Bongo Flava wapendage uzungu uzungu, japokuwa tunajaribu kuingiza kwa sababu tunajaribu kuingiza uzungu sababu muziki wetu sasa hivi Bongo Flava sio muziki wetu Tanzania, umekuwa ni muziki wa Afrika, na tunajaribu kuifanya Bongo Flava iwe ni muziki wa Afrika.
Umeshakuwa.
Ndio maana tunapambana kushirikiana na watu tofauti tofauti.
Ndio.
Safi sana.
Kama unavyoona kina Sarkodie wa Ghana, kina Skales, kina nani, kina Tofani.
Mm.
Juzi jana nilikuwa na record na kina Tofani, nyimbo nafanya. Tunajaribu kufanya Bongo Flava iwe ni muziki wa Afrika kwa ujumla.
Ndo Afrika nzima.
Hicho ndio kitu ambacho wamewin wa Nigeria.
Uwe Afrika kote.
Hata wakiimba Yoruba yao, lakini huko watu wana hit fresh, watu mtaani tunapenda nyimbo zao. Wameanza kuingiza, wanachukua lugha yao, wanaingiza na vizungu kidogo, wanachanganya na supply na kuwa ni muziki wa Afrika.
Mm.
Sasa tunajaribu kufanya hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo nikaona acha tufanye kina David tutafanya na project nyingine. So nikafanya ile tukamaliza audio asubuhi, nikamwambia Liza ndugu yangu, sasa mimi nina deni, tufanye kitu natakiwa tumtumie DJ Soso kwa sababu nyimbo nataka nifanye video.
Mm.
So nikafanya, tukawatumia kina DJ Soso, nikamwambia bana, baby team bana, mimi naona ile nyimbo nimeimba Kiswahili sana bana. Kwa hiyo naacha hii hapa, nimeimba Kiswahili sana.
Ukaanza kutafuta visababu tena.
Kwa kuna hii hapa sasa nikutumie, sasa nikamtumia, akasema basi poa, ina noma.
Aha.
So nikamtumia. Nilipotoa akamwambia, lakini mbona nilipotoa akaniuliza, sasa kwa ameimba Diamond nyimbo, nikamwambia eh bana, ameimba Diamond, sasa tumeimba Kiswahili sana, sasa isinge make sense kwa sababu unapozungumzia West na East, Davido na Harmonize, na ukisema West na East, tuimbe kitu ambacho West ataelewa na East pia ataelewa, yeah.
Na mwesi ataelewa.
So ikawa hivyo, nikamtumia nyimbo nyingine. So tukaanza kuplan video, tuko na nani tumpe video, kuna director anaitwa Kenny, ni director ambaye ni mpya.
Mm.
Ni mtu ambaye ana hustle mtaani. Mimi nilikutana naye, akaniambia bana, nataka nifanye kazi na wewe. Nikasema ah, ndugu yangu fanya kazi, akawa anisumbua sumbua tufanye kazi, tufanye kazi, nikaona da. Lakini akanitumia baadhi ya videos ambazo amefanya, nikaona mbona kama ana kitu ndani.
Mbona nzuri.
Bwana mwana kitu ndani, nikamwambia sasa hapa la msingi bwana, njoo mimi nikukutanishe na watu wa nikamkutanisha na Diamond. Akaambia kama kweli unaweza kufanya, kweli unaweza kufanya video, ushafanya video gani? Akamwonyesha baadhi ya video. Ndio akapewa nini?
Hii.
Teja, no, akapewa Teja ya Lava Lava. Akaua. Akapewa na Dede pia Lava akaua. Kwa booking zikaanza kuja, watu wanafanya video, kwa wanafanya service na sisi ilipofika wakati wetu wa kushoot kwa tukaambia tushutie.
Kwa ndo alowafanyia Kwangwaru.
Lakini pia yeah, ameshoot na Sikomi pia Diamond. Alianza Diamond kumpa Sikomi. Akashoot Sikomi.
Wapi hapa?
Yeah, ni hao Tanzania akashoot Sikomi ya Diamond. So baada ya hapo nadhani watu wasanii wote wakaanza kumwamini kwamba director anafanya vizuri.
Oh. Yuko vizuri. Ni mbongo?
Yes. Yani mbongo.
Rangi nyeusi vile.
Kabisa. Anaitwa Kenny, so tukampa na Kwangwaru ndo akashoot.
Okay. Lakini huo wimbo na Davido bado upo, mmebadilisha tu mchakato tofauti.
Yeah. Yes, mimi nimetumia lakini bado hawajanitumia bado.
Okay. Haya basi, hiyo ni story ya wimbo wa Kwangwaru ambao tutakuja kusikiliza hapo baadaye. Bado tupo katika Uhondo.
Uhondo.
Sasa mbona unajibana? Hebu tuonyeshe unalengaje?
Kwangwaru.
Hiyo ndo Kwangwaru bwana.
Inakwangura haswa.
Ah, taka vya purutebo wewe sasa.
Ndo tuonyeshe.
Tuonyeshe unavolenga. Hivi hivi na purutebo ile licha ya kulenga tu, staili ya uchezaji wake lazima uilenge fimbo hivi, uiname kidogo afu ulenge zile kete. Tuonyeshe sasa Kwangwaru. Nye watu hatari sana nyinyi.
Kwangwaru maana yake nini?
Kwangwaru
Ni ukurutu unajikuna kwa kwa.
Ah, bwana wewe ukoje?
Ndio, ndio.
Mbona mharibifu?
Labda mwenyewe ana tafsiri yao, lakini mimi nilikuwa najua hiyo wanazungumzia ukurutu. Kwa ngwaru.
ni moja ya sifa za msanii.
Tuambie bwana.
Moja ya sifa za msanii pia ni kuangalia unawezaje kulichukua neno na kulipa maana. Kwangwaru ni neno lakini lilivyokaa limekaa kama wewe mwenyewe ukisikia kwamba unaona kabisa ni kama kuna mizuka ya kucheza inakujia, ni kama dance, yani kwangwaru ni kama hebu ni kwangwaruke niruke, yani hii imekaa hivyo.
Kwangwaru.
Kwa hiyo hilo ni neno lenyewe tu mmelitohoa wenyewe na mkalipa maana.
Ni kwangwaruka.
Kwangwaru.
Basi na mimi nililipa maana yangu, mbona mlinitoa nishai? Kwa ngwaru yani ni ukurutu unajikuna kwa kwa.
Sasa hiyo ni katika wimbo utakaoimba wewe. Yeye aloimba hakuna
Ndio.
Kwakwaruka ndo jana akasema kwakwaruka
hiyo.
Sawa.
kwa.
Sawa.
Okay, haya. Kwangwaru ndio hiyo ya Harmonize akiwa na Diamond na tumeisikiliza kwenye Nipe Uhondo, ameiongelea.
Yes.
Kuna maswali Harmonize ambao uyasikilize, mashabiki wako wanataka kujua vitu kadha wa kadha eh.
Yeah.
Wow.
Ehe.
Naitwa Ambush, natokea Kawe. Nina swali kwa Harmonize. Ni kwa nini anapenda vita za mitandaoni like kutupiana maneno yeye na Wolper? Imeonekana juzi Wolper anamjibu vijembe vyake, hata kama atabisha, lakini ni dhahiri kwa mwenye akili anajua kabisa kwamba hili dogo linampata mtu huyu. Kwa nini anapenda hizo stuff za kutupiana maneno, hili limekuja huku, hili limekuja huku? Kwa nini asiact kama mwanaume kwamba kupotezea mambo? Kwa sababu tunaamini kwamba mtu ukishatapika huwezi kurudia matapishi kwa namna yoyote ile. Kwa nini anafanya hivyo?
Yuko
Alafu uchekaji wako sijaupenda unai.
Mkali huyo.
No, labda niseme kitu kimoja. Unajua watu wanapenda kuangalia vitu kwenye in negative way kwa sababu mimi ni binadamu wa kawaida tu.
Ndio.
Kuna wakati nakuwa niko serious na kuna wakati niko na joke pia, natania, napenda utani, nacheka.
Ndio.
Ndio.
So ukiwa kila wakati wewe uko serious, kila unachokifanya uko serious, kwanza unakuwa ni fake. Huo ni uongo. Hamna binadamu ambaye hana muda wa matani.
Ndio.
Kwa
Ndio.
Kweli.
hiyo sasa wewe ukiwa wakati unajiona uko matani, unafanya matani, mwingine anaichukua na kama uko serious.
Serious.
Kwa ni vitu vya kawaida, watu wanatania.
Ndiyo.
Let's say juzi nilikuwa nime post clip, niko na Diamond nikasema msipokuwa makini wanawake wa Tanzania nchi itachukuliwa na wakoloni. Ule ni utani. Kwa mtu ukichukulia kwamba ukichukulia in serious way, unakuwa wewe tu unakuwa uko hivyo.
Ndio.
Mama kuyafanya serious.
Yes, ila
Uliandikaje? Nchi itachukuliwa na wakoloni, wanawake wa Tanzania wasipokuwa.
tulikuwa tuko sehemu, tulikuwa tuko sehemu. Na tumekaa na dada mmoja hivi wa kizungu.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa alivyokaa yeye na Diamond ilikuwa picha inaonekana kama ni wapenzi. Alafu ukiangalia mimi sina mwanamke wa kigeni pia.
We si ndio uko Italy?
So mimi nikatania tu kwamba msipokuwa makini nchi itachukuliwa na wakoloni. Kwa kuna watu ambao walielewa kwamba mimi natania wakacheka sana, lakini mtu mwingine anachukulia kama hivyo.
Umemaanisha baba, nimekuelewa sasa hivi. Kumbe wewe ulikuwa na Mtaliano, Dai naye alikuwa na mtu mweupe naye. Kwa hiyo sasa ukawaambia hawa watu watawatawala hawa, watachukua majimbo yenu.
Kwa hiyo sasa labda nimweke wazi, nimweke tu wazi kwamba mimi na Jackie hatuna tatizo.
Hatari sana.
Mimi ni washikaji, vitu ambavyo vilikuwepo vikapita. Sasa mimi ni washikaji, haina haja kukaa na kuchukiana, itakuwa ni utoto.
Kweli.
Yes, so mimi nikikutana na Jackie tunasalimiana. So ukiona labda nimepost, ingekuwa mimi namchukia Jackie nisingepost katika Instagram account yangu. Alikuwa Iringa akawa anacheza nyimbo yangu nikapost kwenye Instagram account yangu.
Ndio.
Yes. Sasa mimi
Safi sana.
Okay.
sina matatizo na Jackie.
Safi sana.
Haya, Ambush.
Good. Ambush kashaelewa, kashaelewa.
Umesikia?
Kutoka Mbezi Msakuzi. Bwana Konde Boy, juzi kati tumekuona uwanjani hapo. Mimi binafsi mshabiki wa Simba. Sasa wewe hatukujua wewe timu gani? Tuambie bwana, wewe timu gani pale? EFM supporter hapa. Tunapindua meza kibabe.
Yeye alisema Ndanda, anyway, labda mwenyewe atatuambia.
Mimi ni timu Ndanda kabisa, lakini babangu anapenda Yanga, alafu babangu alikuja kunitembelea kama one week.
Ukampeleka uwanjani.
Sasa akaniambia mimi mara mwisho kwenda kuangalia mpira ilikuwa ni 82.
Du.
Nikamwambia basi tukaangalia mpira baba. Sawa, tukaenda pale. Kwa hiyo yes, sasa baba yeye ni anapenda Yanga, sasa nenda ukajukwa gani?
Ndio ilikuwa anacheza Simba na Yanga.
Mimi sipendi Simba wala Yanga, mimi ni Ndanda.
Wewe Ndanda tena.
Kwa ikabidi nikae pale nimsindikize mzee. Mzee akala uzi wake wa njano pale. Toka pale amepanic. Sikufichi, nimekuja kuangalia mpira mwaka 82. Hawabadiliki, wanacheza vile vile mpaka leo. Nikaona sasa hizo hasira. Yaani hapa
Na huu mchezo uhitaji hasira.
unaona? Hawabadiliki, nakwambia toka mwaka 82 nimekuja kuangalia mpira hapa mpaka leo naona vile vile.
Akajua atakutana na mambo mapya.
Hakuna yaani wanacheza kama timu tu za vijijini. Sio nikasema mzee punguza hasira, umefungwa tulia.
Wamemfezesha baba wa watu toka mwaka 82 juzi amekwenda ana hamu, lakini maskini Mungu katoka patupu. Bindu, umeona mnavyofanya watu wanajisikia vibaya.
Hapana, sio vizuri. Shauli ya nani? Si nimekwambia toka jana.
Ndio.
Mimba.
Watoto wale wengine kidogo ndo walikuwa wazuri. Aliharibu mambo yote huyu alotoroka ndani akapata ujauzito antemea mate ovyo wake.
Kwanza kwa nini wengine wamepewa kadi nyekundu sana au ndio kwa sababu wamefungwa kwa sababu kadi nyekundu ile? Unajua wangerudisha inawezekana eh?
Yule upuuzi wake mwenyewe. Si mbona huwa tunapewa sana kadi nyekundu na tukaucheza mpira tukashinda. Kadi nyekundu muhali, si ndio damu inamuendesha mtu maisha?
Hebu twende kwa Lisandra hapa.
Ndio imekupa uhai damu.
Natokea Sinza. Ningependa niulize swali kwa Harmonize kwamba ni kwa nini video zake karibia zote anakuwa anaenda kutafuta wasichana wa nje badala ya kuwachukua wasichana waliokuwepo Bongo, sababu mimi naamini Bongo kuna wanawake wengi wazuri. Nazungumzia ma video vixen, sijui ma video queen naita. Kwa nini anapendelea sana kwenda kuchukua wa kule nje badala ya kuchukua hapa nchini kwetu? Kwa sababu naamini wapo wengi sana ambao wanaweza wakafanya hiyo kazi, ikiwemo hata mimi, kwa sababu mimi najiamini ni mzuri.
Asante.
Sandra kajipigia
Lisandra we.
Wow, kabisa kabisa.
pasi.
Labda niseme kitu kimoja.
Ehe.
Muziki ni ajira. Hamna msanii, mimi naamini kabisa hamna msanii wa Kitanzania ambaye anafurahi kwenda kushoot video nje.
Ndio.
Umeona bwana, hakuna. Kwa sababu ukienda kushoot nje, nje ni nje tu, gharama zitakuwa ni kubwa. Ukishoot hapa nyumbani, gharama haziwezi kuwa kubwa kivyo, kwa sababu ukitoka pale kushoot unaenda kula nyumbani, unaenda kulala nyumbani. Lakini ukienda kushoot nje, tambua kila kitu, ukisafiri taxi unaenda location unalipa, umetoka sijui huko umerudi hoteli unalipa, njaa unalipa, kila kitu, kwa gharama inakuwa ni kubwa.
Njaa unalipa.
Kwa hiyo tunatamani kushoot nyumbani, lakini tunachojaribu kufanya ni kuona kiasi gani tunaweza kufanya kitu ambacho kiko bora zaidi. Sasa mwanzo kaka zetu ambao wameuchukua mziki industry ya video kuikuza, akina Adam Juma, akina nani, akina Askan nani, umeona bwana.
Na
So wanajaribu, wametengeneza misingi imara, ndio maana tunaona leo akina Kenny wanafanya video nzuri.
Yeah.
Ukiangalia video ya Kwangwaru mimi nimeshoot hapa hapa Tanzania.
Ah, Kwangwaru ni hapa.
Ya, nimeshoot hapa Tanzania na nimeshoot Kenny.
Na wadada ni hapa.
Hapa hapa tumeshoot Tanganyika Packers pale.
Hapa.
Aha.
Tumeshoot Tanganyika Packers. Kwangwaru tumeshoot Tanganyika Packers hapa. Mwanzo mwisho tumeshoot mle ndani. First setup. So mwanzo ilikuwa ni vigumu kwa sababu vifaa navyo makamera, lakini Kenny pale na Zoom Production wana red camera, wanatumia red camera 6K. Kwa unaona kabisa kumbe anachofuata South Africa sasa hivi kipo.
Kiko hapa mwenyewe.
Yeah. Kwa mwanzo ilikuwa ni vigumu, lakini sasa hivi tunaona kabisa inaendelea. Lakini pia wakati mwingine let's say mtu kama Sarkodie nimefanya naye nyimbo. Ukiangalia ratiba yake, Sarkodie mgani akija hapa Tanzania lazima alipie visa kumsafirisha umlete hapa, sababu hawezi kuja peke yake, ni msanii mkubwa, anakuja na timu yake, watu nini, atataka videographer, manager.
Takuja na mtu wake nani nani.
Kwa hiyo sometimes unavizia tu bana, ratiba yako iko vipi? Anaambia ratiba yangu mimi kwa mfano let's say wakati tunashoot DM Chick, anaambia bana mimi na show London. Kwa okay, kwa na show London, alafu si Diamond alikuwa na show pia. Tulikuwa tunafanya Indigo pale tu. So kabidi tumebeba, nikamwambia poa, tukutane London tumalize shoot. Tukutane London tukamaliza shoot. Kwa hiyo tunatamani kushoot nyumbani kwa sababu naamini kabisa ni ajira. Hata ukilipwa 200,000, 300,000, 100,000 ni Hela nyingi mtaani wanasaidia familia.
Mm.
Tunaamini kabisa kwamba Tanzania kuna wanawake wazuri na ajira ongezeko la ajira tunaleta.
Lakini wakati mwingine mazingira ndo yanachangia.
Yeah, mazingira yanafanya hivyo.
Kwa kama hii Kwangwaru umefanyia hapa hapa, wadada wa hapa hapa, nafikiri ni ubora wa video umefanya uonekane hata sio hapa hapa.
Yeah, kabisa, kabisa. Yeah, kabisa.
Nafikiri hivyo.
Ndio maana nikasema kwamba in terms of productions mwanzo ilikuwa ni vigumu kupata, lakini sasa hivi
Yeah.
Kila kitu kinawezekana.
tumshukuru Mwenyezi Mungu, vitu vinawezekana. Unaona vijana kina Kenny wana vipaji. Yeah.
Hey, you don't make me my heart go. You don't know that. I'm crazy for you, babe. Hola, nakukuna chane. Nataka tuonane. I'm waiting for you, babe. Hola.
Ghafla sisi tunaimba huku Wagaranyo.
Kwagalanyo.
Ehe. Hii ndio inaitwaje?
Inaitwa DM Chick.
DM.
DM Chick.
DM chick.
DM chick.
DM Chick. DM Chick inazungumzia DM ya Instagram, unajua, yaani ni mwanamke wa Instagram kwa Kiswahili.
Mhm.
Ah,
Ah.
Yeah.
Chiki ndo mwanamke wa Instagram. Chiki.
Chick ndo demu.
DM Chick yani demu, yani demu wa Instagram.
Kidem fulani hivi. Kidemu cha
Mm.
Yeah, yani story inazungumza kwamba nimekutana na mwanamke Instagram na chat naye, nimechat naye kama wiki mbili hivi.
masera hicho kitakuwa.
Mm.
Tukapanga hadi sasa tukutane sehemu fulani, tukutane club. Mimi nakutana naye, yule ulipokuwa unamuona Instagram alivyo, nakutana naye live. Tofauti.
Filter.
Vituko.
Yeah.
Kitaliano.
Bindu.
Hiyo DM.
Italiano hiyo vipi Bindu?
Sasa Bindu unaharibu mambo wewe.
Hiyo DM.
Eh?
DM kakutana na Chiki.
Mchike Kitaliano.
Chicken.
Bindu anauliza hiyo chiki ndio Kitaliano.
Awa.
Ah, sio sasa Bindu unavuruga mambo. Mhm.
Anaharibu shughuli.
Siwe kivuruge.
Yeah.
Mkakutana baada ya wiki mbili.
Baada ya wiki mbili
Eh.
Ukakutana na vitu havieleweki.
kukutana naye kabisa.
Mm.
Yaani umekutana
Sasa ni vitu ambavyo watu wengi wanakutana navyo.
ndio.
Eh.
Unakutana na mtoto mzuri Instagram, mambo vipi, shatuana naye, unaona naye unakuta ndio
Ndio.
Mambo si mambo, mambo si mambo.
wewe kweli una makeup.
Mimi
Watu washakwenda
Hata dada zetu pia wanakutana nayo mambo.
nishakutana naye huyo.
Unachat na mtu ni kajiedit ma six pack.
kweli kweli kweli.
Unakutana naye live kitambi hapo.
Kutana naye live ana majipu mwili mzima.
Ana setting pack.
Ana majipu kila ukimwangalia sasa ndio yakwambia Yesu ndo mimi.
Mundende za kutosha.
Watu washakwenda Mombasa akamkuta mtu kiwete.
Ndio.
Wamesafiri watu
Ndio.
Bindu, hayo maneno ya kwako.
Kuna mtu alikutana na mtu ndio,
Naomba.
kiwete
washamjua.
Bindu, lakini yule hakuwa Instagram. Kwa mujibu wa story mama mtu alinihadisia, yeye hakuwa Instagram.
Bidu kakanyaga wapi?
Au wewe ishakutokea?
Sisi sio mnafiki.
Mm.
Isha kunitokea. Watu wengi bwana, vitu sio ya kuficha hivi bwana.
Ishatokea.
Wengi anakuta haya mambo.
Mm.
sana
Ukakutana na dem kakangu.
Unajua watu wasikutane naye labda kama ulivyokutana naye kwenye video labda kauza meno. Unaweza kukutana naye lakini ukamwona kabisa ndo wewe kweli.
Mm.
Sio huyu.
Mm.
Ndo wewe kweli ulikuwa una chat wewe. Maana kuna ma reflector sasa hivi, ma Snapchat, ma reflector.
Mbona vitu viwili tofauti? Alafu sasa hivi kamera inaweza kuedit moja kwa moja.
Maua. Kabisa.
Mhm.
Kila kitu.
Kabisa.
Unaendeshewa kila kitu.
Mimi naweza nikaweka hata nikaonekana na nywele ndefu na sina.
Mpaka shape.
Vinafanya vitu vyote.
Kwa watu wengi wanakutana hivyo vitu. Ya kabisa, nilikuwa na idea nzuri.
Mhm.
kweli.
Huyo umesema anaitwa nani?
Anaitwa Sarkodie.
Sarkodie wa Ghana.
Yeah.
Oh, okay, ndo amechana chana hivi hapo. Okay.
Inshallah.
The number one.
Nyimbo nzuri.
Unaweza kusema ni msanii bora sasa hivi wa rap Afrika. Sababu ameshinda BET kama msanii, ameshinda BET Award 2012 kama msanii bora Afrika.
Ah. Mm.
Yes, katika watu ambao wana rap sasa hivi huwezi kuwataja wawili usimtaje.
Mm. Okay.
Yeah.
Haya, kazi nzuri, kazi nzuri.
Sawa.
Si tunapenda mnavyofanya mziki mzuri.
Sana, tunafurahi.
Mnatuwakilisha huko duniani, huko Ghana nako wanajua kwamba kuna mziki Afrika wa Tanzania. Mbaraka ana swali hapa.
Almaarufu kama Muba, natokea Shekilango Magorofani. Swali langu kwa Konde Boy ni kwamba kuna video imetrendi kwenye mitandao ya kijamii siku ya msiba wa Agnes Masogange kwamba tuliona uliingia wewe pamoja na Diamond Platnumz. Diamond akamsalimia vizuri Ali Kiba, akachukua siti yake, lakini wewe haukumsalimia Ali Kiba na mkaenda kukaa karibu. Je, kuna ugomvi wowote unaendelea kati yako wewe na Ali Kiba?
Kwani salamu si hiari jamani?
Ah, usijibu hivyo bana. Konde Geo usijibu.
Kendo,
Konde Gang. Kwani salamu si hiari jamani kakangu,
Ndege.
Hamna.
kwa nini unakusakama hivyo? Mimi nimeumia bwana.
Hamna, hamna, hamna. Hamna Konde Geo usifanye hivyo.
Huyu sikafundishwa kwa kusamehe. Mwache sasa.
Kilichokuwepo ni hivi, kama umeninukuu vizuri kwenye Rarua, kwenye Rarua,
Rarua.
Rarua rarua eh.
nimesema kwamba hutakiwi kumjaji mtu kitu ambacho kijui kwa dhana, sio kitu kizuri.
Kwa dhana. Mm.
Kwanza ni dhambi mbele ya Mungu.
Ndio.
Mimi sijawahi kuwa na matatizo ya Ali. Sijawahi kuwa na matatizo naye Ali.
Mm.
Umeona bwana?
Au hata watu kuzani kwamba na matatizo na Ali. Mtu ambaye watu wanamzania labda matatizo na Ali ni Diamond. Sasa kama Diamond kamsalimia Ali, mimi simsalimie kisa nini?
Ndio.
Watu wote wanaozungumza katika mitandao nadhani kabisa hawakuwepo pale kwenye msiba.
Waliona tu picha, wakaijudge picha.
Yes, unaona picha. So picha usijaji kama ilivyo. Kwa sababu Diamond alimsalimia Ali kwa mkono, walikuwa karibu.
Ndio.
Nimezunguka, alikuwa mbali, Diamond alikuwa mbali. Unapita watu watatu akamsalimia kwa mkono. Kwa mimi nimezunguka upande wa nikawa naye karibu, nikamsalimia kwa sauti.
Kwa hapo tu ya bro, mambo
Eh.
Salama salama, tukaendelea na msiba.
vipi?
Sasa tu, oh mambo vipi bwana, siku nyingi. Tunaonana wapi za siku nyingi na mazoea na wewe, tumesalimiana. Mambo vipi, tu salama salama,
Eh.
Wewe ulisalimia ya mdomo.
tumeendelea. Ya tumesalimiana. Sasa mimi eti leo hii nianze eti nikutana na Ali simsalimie. Nitakuwa mimi ni mpumbavu sasa. Kwa sababu sijawahi kuwa tofauti naye.
Safi sana.
Yeah, kabisa.
Ukuja ununua ugomvi.
Sasa kisa nini kwanza? Kwa sababu mimi ukiniambia nimzungumzie Ali, nitakwambia ni kati ya watu au kati ya wasanii ambao wanajituma kuhakikisha muziki wa Tanzania unafika hapa.
Eh.
Na sasa hivi tunachokifanya ni kwamba kuona ni kiasi gani tunaweza kuishika Bongo Flava kwa pamoja.
Ndio, ndio.
Wale ni kama kaka zetu, kushirikiana kwa pamoja, kuichukua Bongo Flava, muziki wetu wa Tanzania usiwe tu muziki wa Tanzania, uwe muziki wa Afrika nzima.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi siwezi nikazalia eti leo niwe na chuki na mtu kama hivyo, let's say AY. Watu ambao nimekuta katika industry wamenikaribisha.
Kaka zako wale.
Kaka zangu sasa nitakuwa ni mshamba na kwa limbukeni. Kwa hiyo haiwezi kuwa hivyo.
Kwa hiyo Mbaraka jamani alimsalimia kwa mdomo kwa sababu alikuwa karibu.
Kwa sauti bana.
Kwa hiyo bro, mambo vipi fresh?
Eh. Yaani alimsalimia kama vile
Sasa na sauti haionekani kwenye picha.
kuna sauti nyingine zinaonekana.
Aya, tumalizie na swali la Michael hapa maana time ishaenda.
Mimi kwanza namkubali Harmonize kwa sababu tunatoka mkoa mmoja wote wa Mtwara, ila kuna kitu kimoja nataka kujua kutoka kwake. Yeye kama yeye ametoka katika game kupitia kwa msaada kutoka kwa msanii mkubwa ambaye ni Diamond. Na sasa hivi Harmonize umeshakuwa msanii mkubwa ambaye unaweza kujitegemea pia. Lakini kolabo zako kila siku kama sio nje ya nchi basi unafanya na Diamond, ambazo ni laza zile zile tushazizoea. Pia nataka nikuulize swali, unawasaidiaje vijana wanaochipukia?
Okay, swali la kwanza lilishaongelewa. Nafikiri akilijibu ni marudio. Ulielezea kwa nini umefanya tena wimbo na Diamond?
Yeah, kabisa. Labda kwa faida tu, kwa sababu hapa tuko nyumbani bana, hivyo ni nyumbani, anasikiza pia ni nyumbani kwake. So kwa faida tu ni kwamba mimi ni msanii kama ulivyosema kwa nimesaidiwa na Diamond, tunaona kusaidia, lakini kumsaidia mtu simsaidie tu onekane tu sifa kwamba kamsaidia mtu fulani.
Ndio.
Sawa bana. Na kingine siwezi nikaanza tu kwa kuwa mimi ni msanii basi nimesaidiwa basi nianze na kuwasaidia wasanii.
Na uanze kutoa msaada tena.
Kuna mtu anaitwa Ken ni director sasa hivi, lakini mimi ndo nimemuunganisha na watu ambao wanafanya nao kazi sasa hivi, Zoom Production.
Ndio.
Umeona bana, nimeona na kipaji, yes, nimeona na kipaji, ila jamaa anaweza kufanya kitu, nikamuunganisha na Zoom Production.
Huo nao ni msaada pia.
Sasa hivi anafanya video. Unaweza kusema ni kati ya madirector bora ambao wameshoot video kubwa. Kwa ngwalo sio video ndogo. Ni nyimbo ambayo Tanzania nzima watu wanaipenda, ni hit song, sio kashoot yeye, kashoot Sikomi, nyimbo ambayo ina viewers wengi tu Instagram. Umeona bana. Lakini pia kuna producer anaitwa Sabonga ambaye amefanya ngoma yangu mimi, ngoma ya Eddy Kenzo kutoka Uganda kanishirikisha mimi. Yeye ndo kafanya.
Wapo hapa?
Ye wapi hapa? Alinifuata akaniambia bana, mimi naweza kuproduce hivi na hivi. Okay, basi poa. Nikamuunganisha na watu, kafungua studio inaitwa Better Sound iko Sinza pale. Nikamuunganisha nao. Kwa hiyo msaada sio tu nianze kusaidia wasanii. Ikifika wakati wa kusaidia wasanii pia saidia. Yeah, kabisa.
Utatusaidia.
Haya, huyu ni Harmonize. Tumesikiliza nyimbo zake mbili, Kwangwaru na DM Chick. Nyimbo mpya unaweza kurequest kwenye radio na nini na nini.
Eh.
Tunachoweza kukuambia tu tukutakie alasiri njema, tukutane tena kesho hapa katika Uhondo.